CCM oye! Kwanza nianzie alipoachia mgombea udiwani. Kalemawe oye! Mimi naangalia kuna daraja la Kalemawe 2020 lilikuwepo, nikamka nikalijenga mwenyekiti. Ninaangalia sekondari ya kata ya Kalemawe 2020 ilikuwepo, nikasimama imara. Baada ya kukaa kikao hapa Kalemawe, tunagawa vyumba na mimi nimeketi, nikaambia mwenyekiti wa chama, sekondari haijengwi Kalemawe, sekondari haijengwi Kalemawe, ngoja niende nikaibane serikali tujengewe sekondari. Si ilijengwa? Hiyo ni kati ya 2020 2025. Angalieni barabara ya Ndungu Kalemawe Karamba Mgando. Hii barabara ilikuwa njia, nikaanza kuijenga kwa pesa za mfuko wa jimbo. Nikamwambia marehemu Elia, tupambane hii barabara ingizwe ndani ya isajiliwe iwe ya TARURA. Barabara ikasajiliwa ikawa ya TARURA. Sasa hivi hapa tuna zaidi ya milioni 160 wameanza kujenga vidaraja ili iwe barabara ya changarawe. CCM oye! CCM oye! Sasa hivi tuko hapa Makokane, mko hapa, tunajenga zahanati ya Makokane, na ile zahanati kama alivyosema mheshimiwa diwani imeshawekewa hela. Serikali itamaliza ile zahanati, itawekwa mpaka tiles, ile zahanati itakuwa ya maana. CCM oye! Kalemawe, naomba kura zangu zote, naombeni na wanyenyekea, angalieni mtu anayewafanyia. CCM oye! Niambieni watakaompa kura Samia Suluhu Hassan. Naomba mikono juu, naomba mikono juu, naomba mikono juu, naomba mikono juu. CCM oye! Haya, niambieni watakaonipa kura, niambieni wote. Hala nani ala hala. Ala hala ni hala. CCM oye! CCM oye! Kalemawe, hii miaka mitano, hii miaka mitano ninaowaomba jimbo la Same Mashariki naenda kulibadilisha, naenda kubadilisha hili jimbo. CCM oye! Mimi ndiye mnayenichagua niende nikaseme na rais, niende nikaseme na serikali ili tufanyiwe. Nawahakikishia hii miaka mitano ni miaka ya kuibadilisha Same Mashariki. CCM oye! Nianze na la kwanza, hii barabara ya Mkomazi Kisiwani Same Kalemawe, hii barabara ni muhimu sana kwenu. Hii barabara ni muhimu sana kwenu. Inavyoanza Bendera, inagusa Kihurio, inakuja Kalemawe, inagusa Ndungu, Maore, si ndio? Ndungu na Maore. Hii barabara inapita Kalemawe, ardhi yenu yote hii ni ardhi yenu yote hii hapa. Ni lazima sasa hii barabara ikiwa lami kama Mkumbara vile, wengi mtasogea huku, wengi mtajenga vibanda vya biashara huku, malori yatalala kule, vijana watafanya biashara mchana na usiku. CCM oye! Ni lazima, ni lazima Same Mashariki itabadilika. Shauri ya hii barabara, ni kweli rais alivyosema, hii barabara inajengwa vipande viwili, kilomita 36, mita 10 zimetayarishwa tayari kwa kujengwa kwa lami. Sasa kilomita za kuanzia Maore kwenda mpaka Same ndio hizo ambazo mkandarasi amepatikana, mkataba wameshaingia serikali. Tunangojewa bunge lianze, tukasimame imara, na mkinipa kura nimanje mnaninka, nimanje mnaninka Kalemawe, nikasimame imara Kalemawe, mkandarasi mwingine aanze. Alichozungumza Rais Samia, kama mmemsikiliza vizuri, anakwenda kumaliza ujenzi wa barabara ya Mkomazi Kisiwani Same. CCM oye! Tafuteni mbunge atakayesikilizwa. Samia anakwenda kuwa rais jamani, demrele TV. Mwangu ungie endo.
Duniani. Mimi nimenyooka, mimi ninajenga hoja, mimi nina uwezo. Kazi za mbunge ni kubwa mbili: kutunga sheria, ya pili kuisimamia serikali ifanyie wananchi. Wakimkia mtu utamsema umzongonia, unatumia nguvu, na katiba inaniruhusu mimi kuisimamia serikali kwa sauti ndogo, kwa sauti ya katikati na sauti kali na sauti. Nawaambia wananchi, naenda kuisimamia serikali, kazi zetu zifanywe, hiyo barabara. Jambo la pili ambalo naomba nilirudie, jamani, sisi Same katika mkoa wa Kilimanjaro, Same tumeketi kwenye eneo la 40%. Huduma za kichama hazifiki huku kwetu, huduma za serikali hazifiki huku kwetu. Tuhohale tohakunu mkoa wa Tanga. Mimi ninapambana pale, kwani mnadhani silikuwa na mengi ya kusema? Lakini nimemwona Rais Samia ndiye mwenyekiti wa CCM Taifa, Asha-Rose Migiro ameketi pale, ndiye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Bora nisemee pale pale kwamba tunahitaji wilaya ya kichama. Rais wa nchi akishakwambia nimelichukua, imekwisha hiyo, imekwisha hiyo. CCM oye! Lisingekuwa limemgusa angenyamaza kimya. Tumeelewana? Tukishapata wilaya ya kichama, wananchi, automatic tunapata halmashauri ya wilaya. Wilaya ya kichama ndiyo inazaa nini? Halmashauri ya wilaya. Naomba niwahakikishie hii miaka 5, nawaomba kura za Rais Samia ziwe nyingi sana, ili nipate nguvu ya kugwira kikwidia nikimtanja. Si unaingia kura za wananchi? CCM oye! Unakwenda unamwambia rais, ile barabara mbona haiendi? Mbona wakandarasi siwaoni? Mbona nasikia hawajalipwa? Nguvu unapata kutoka kwenye kura za wananchi wako. Mkimpa kura kidogo, mnanipunguza nguvu. CCM oye! Na wasihi na wanyenyekea, hili jambo la kura za Rais Samia, huyu ndiye mkubwa wetu huyu wote. Sufiani akisimama ananitaja, lakini mimi ni wa katikati, mimi ni nyie, mimi ni kisemeo chenu. Sina pesa. Mwenye pesa ni huyu, mwenye mamlaka ni huyu, mwenye uwezo wa kujenga jimbo lenu ni huyu, mwenye uwezo wa kuijenga Kalemawe ni huyu. Sasa mkinyima kura, mkimpa kidogo, mnaninyima nguvu. Nikienda kuomba kitu cha Kalemawe sina uwezo, kwa sababu wananchi hamkumpa kura za kutosha. CCM oye! Naomba niwaambie, hii miaka 5 na kwenda kuibadilisha hili jimbo.
Kalemawe, kama kweli tunayataka hayo ambayo yamezungumzwa, shida ambazo tunazo, hatuna sababu ya kupeleka kura sehemu nyingine, ni lazima tupeleke kura Chama cha Mapinduzi ili matatizo yetu yaweze kutatuliwa. CCM oye! Tunakuwa kila wakati tunakumbushana. Kina mama wenzangu, tulishakaa tukapanga mipango kwamba ni jinsi gani tunaenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Naamini hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Inapofika tarehe 29, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na uhai, kukipa Chama cha Mapinduzi kura. CCM hoye! Na sisi tunawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimefanya makubwa kata ya Kalemawe, miradi ya maendeleo mumeiona na inaonekana siyo ya masingizio, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo naomba kwa unyenyekevu mkubwa, kina mama, kina baba, vijana na wale wasio wa Chama cha Mapinduzi, maendeleo hayana chama. Wote wapeleke kura zote za ndio kwa Samia Suluhu Hassan. Na jambo la pili, kwa unyenyekevu mkubwa tena, ninamwombea mpendwa wetu Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, kura zote za ndio. CCM oye! Ana na historia na kata ya Kalemawe. Ana ndiye aliyejenga hoja. Kata ya Kalemawe ilikuwa ni kata moja ya Ndungu, si kweli? Ana kajenga hoja mpaka mkapata kata ya kiserikali na kichama. CCM oye! Sasa huyo mtamwacha? Mtamwacha? Kwa hiyo ana historia na eneo hili, sekondari, daraja, hayo atayasema, lakini mpeni heshima ya kura nyingi za kishindo tarehe 29. Mbebeni mgongoni, acheze migongoni mwenu akina mama. Kwa unyenyekevu mkubwa namwombea diwani wa kata ya Kalemawe Sufiani Ngasu, mpeni kura zote za kishindo ili aweze kwenda kunguruma halmashauri. Ana uzoefu wa uongozi, kaendi kujaribu.
Ndugu zangu wakina mama na wanyenyekea, pamoja na kina baba na wanyenyekea sana. Kata yetu ya Kalemawe bado tuna mahitaji makubwa tunahitaji. Kata yetu ya Kalemawe bado inahitaji maendeleo, lakini ili tupate maendeleo lazima tumchague Mama Samia Suluhu Hassan. Lazima tuyapate hayo maendeleo, tumchague Mama Anna Kilango Malecela. Tupate hayo maendeleo, tumchague ndugu Sufiani Ngasu. CCM oye! Na tutakapomchagua Mama Samia kwa kura nyingi za kishindo, ndugu zangu, kila siku nasema tunampa kisemeo chetu Mama Anna Kilango Malecela nguvu ya kwenda kunguruma kule mjengoni. Na tutakapomnyima Mama Samia kura, tutamvunja nguvu mbunge wetu Mama Anna Kilango. CCM oye! Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, baba zangu, shemeji zangu, wadogo zangu, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tarehe 29 tukampe Mama Samia kura za kishindo, tukampe Mama Kilango kura za kishindo, tukampe ndugu Sufiani kura za kishindo kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kata yetu ya Kalemawe pamoja na jimbo letu la Same Mashariki.
Mama Samia ai ai ai, Dr. Nchimbi ai, Tumefurahi sana kuonana nawe, si wana Same Mashariki chaguo letu niwe. Tumefurahi sana kuonana nawe, si wana Same Mashariki chaguo letu niwe. Tunamtaka Mama Samia,